Tunaenda kwenye maombi. Leo tunaenda kwenye maombi. Jana tuliomba kwamba ndoto zetu ziweze kutimia. Uliwahi kuota ndoto nzuri? Uliwahi kuota ndoto yenye baraka? Uliwahi kuota ndoto ya ushindi? Tukaenda kuomba kwamba ndoto zetu zitimie kama vile tulivyoota ndoto za usingizini tulisema, lakini tukasema tutaomba hata ndoto ambazo ni mipango yetu, lakini tulikuwa tunaomba zile ndoto ambazo Mungu ametuonyesha. Yamkini uliomba, kwa sababu siku zote tunakutaga tunaomba, Mungu anatuonyesha katika ulimwengu wa roho ametupa vitu, lakini adui yupo anazuia. Kwa hiyo tukapangua mipango yote ya yule anayezuia ndoto zetu zinashindwa kutimia. Tukaangalia mifano ndoto kwamba Mungu anaweza akasema na wewe kwenye ndoto akakupa ujumbe, alafu akakupa na namna gani ufanye ili vile vitu viweze kutimia. Na hata kama ni vibaya, unakumbuka tulitoa mfano wa ndoto ya Farao. Farao aliota ndoto ya ng'ombe saba walionona, alafu akaona tena ng'ombe saba wamekonda, alafu akaona tena mashuke saba yaliyonenepa yaliyoshiba nafaka, alafu akaona tena mashuke ambayo yameisha, hayana nafaka. Kwa hiyo Yusufu alipomtafsiria akamwambia kwamba ni miaka 7 ya neema, itakuwa na chakula kingi, alafu na miaka 7 ya njaa kali sana. Kwa hiyo Farao na kusaidiana na Yusufu walichokifanya ni kujenga maghala makubwa ya kuhifadhia chakula, big storage kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo hata kile kipindi cha njaa ambacho Mungu alimuonesha kinakuja hakikufanya nini? Hakikutikisa Misri, kwamba chakula kilikuwepo hata kama alikuwa wanauza, lakini watu walipata mahali pa kununua, watu walikuwa wanatoka nchi mbalimbali, na ndipo Yusufu alipokutana na ndugu zake kupitia kutafuta chakula. Basi leo tutaenda kupangua. Tutaenda kupangua. Nikisema kupangua, maana yake tunaenda ku destroy, tunaenda kuharibu kila mabaya yaliyopangwa kupitia ndoto ulizoota. Tunajua kabisa kuna ndoto ambazo zinakuwa mbaya. Sasa katika ndoto mbaya tunaona kwamba shetani anaweza kukuataki kwenye ndoto. Yaani yeye anapokuletea ndoto mbaya tayari anakuataka. Lakini Mungu anaweza kukufunulia ndoto mbaya ambayo maana yake anakuonesha namna shetani alivyopanga kufanya vitu vibaya kwenye maisha yako. Lakini vile vile Mungu anaweza akaleta maonyo kwenye usingizi, yani akawa kama anakupa attention. Wakati mwingine ni kama anakukaripia, anakuonesha kwamba sitaki hichi, fanya hivi, fanya hivi, au hichi unachofanya kinaweza kukuletea madhara haya. Kuna watu wengi wanaishi vitu vilivyopita ambavyo aliviota ndoto. Yaani maisha anayoishi sasa hivi anajiuliza hii imesababishwa na nini, lakini Mungu alishamuonyesha mtu. Mara nyingi sana hakuna kitu kinafanyika kwenye maisha ya mtu kama Mungu hajaonyesha. Haleluya. Kuna ndoto ambazo zinakuwa zimebeba madhara, namaanisha sio madhara, yani zinaweza zikawa zimebeba madhara, lakini ni madhara ya kutokea wakati huo huo, au kuna madhara ya kutokea baadaye, au kuna madhara yatakayotokea kitambo kidogo, as soon as possible. Yani sio lazima yatokee kesho yake asubuhi ukiamka, lakini anaweza akatokea baada ya muda mfupi, within that week, within few days. Lakini kuna nyingine zinaweza zikakaa muda mrefu na zikaja kutokea baadaye. Lazima ulijue hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengine unapitia. Kuna baba mmoja alikuwa ananiambia anapitia mambo magumu ghafla sana, yaani haelewi kwa nini ghafla amedrop uchumi wake na nini. Nikawa namwambia inawezekana Mungu alishakusemesha kwenye ndoto ukujua.
Nikamwambia haujawahi kuota ndoto unaanguka ti anasema ye ye ye. Yaani hizo ndoto mpaka nashtuka usingizini naogopa, mbona nilikuwa nadondoka? Yaani anasema mtumishi, nishaota nadondoka kwenye shimo. Yaani ninachoshukuru Mungu mimi asubuhi ni kwamba nimeamka mzima, miguu haijavunjika, sijafanya chochote, lakini nimeanguka kwa kasi. Nikamwambia ndio hichi kilicho. Akasema wow, this is true, very true, kwa sababu ni kweli kabisa, nimeshaota nadondoka. Nikamwambia ndio maana unashangaa ghafla vinivuvu, mambo yameharibika ghafla. Anasema mambo yameharibika, nashindwa hata kwa hapa napokuambia watoto ni watoa shule ambazo walikuwa wamezoea kusoma, sina uwezo wa kuwasomesha huko. Hebu niambie, unawatoaje watoto huku unawapeleka kwenye shule nyingine tofauti, silabasi, mazingira na kila kitu, na sina mtoto mmoja kusema nitaomba mtu atanisaidia. Anasema nina watoto wanne, nilikuwa naweza kufanya vyote, nilikuwa nimeanza kujenga nyumba yangu haijaisha, nilikuwa nimepanga hii ninayokaa ni yangu, nikaipangishe ili niweze kukaa na ile nyingine. Hiyo nyingine sasa ndio ilikuwa nikae niishi huko, lakini ilipofikia siwezi. Yaani jinsi mambo yalivyorundikana, hata nipate leo hela, nina mambo mengi ya kufanya. Mambo yaliharibika, yaani ni mengi, ni mengi sana. Namshukuru Mungu, mambo yake yameanza kufunguka baada ya maombi, na anatufuatiliaga sana kwenye mtandao, kwa hiyo anazidi kuimarika sana. Alikuwa sio mtu wa Mungu kabisa, lakini nikamwambia una neema, kilichokuelekeza utafute maombi ni Mungu mwenyewe anakutafuta, atakurejeshea kila kilichopotea. Akasema I believe so. Nikamwambia ya Mungu atakurejeshea kila kilichopotea. Na sasa hivi ameanza kuona mwanga, mambo yanaanza kwenda, lakini hali ilikuwa mbaya, kuaibishwa kulikuwa kuaibishwa, ndio kule alikokuwa anaanguka chini. Anasema nilishajikuta natembea sina viatu, nilishawahi kutembea, kumbe natembea saa zote suruali imepasuka huku nyuma kote. Nikaambia hizo ndoto za kuaibishwa zilikuwa zinakusaka. Yaani anaanza kukumbuka sasa, anasema ningekuwa najua hivi vitu vyote kumbe visingetokea. Nikamwambia yes, Mungu anakuonyesha na sababu. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa unapitia vitu au unaishi maisha ambayo ulishaonyeshwa kwenye ndoto. Sasa kama ukushughulikia hizo ndoto, sasa hivi tunapoenda kuomba ukazishughulikie. Kama ulishawahi kuota hizo ndoto, mara si uko hauna nguo, mara si hauna viatu, mara si unanyang'anywa hichi, mara si umefanywa hichi, umefanywa hichi, tunaenda kuomba leo ili visitimie. Jamani, katika kipindi ambacho unatakiwa umtafute sana Mungu, hichi kipindi cha mwisho wa mwaka kabisa, sio tu useme mwaka mwisho wa mwaka watu wanakufaga. Hatuongelei kuhusu kufa, hatuogopi kufa sisi. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Tunachokiongelea sisi ni kushinda. Katika kushinda kumebeba yote, hata kushinda mauti utashinda, lakini usipoomba hauwezi kushinda kirahisi. Kwa hiyo kuna vitu uliota ukiwa binti, ukiwa kijana, kinaleta madhara leo, kinakuletea madhara leo kabisa kabisa. Uliota ndoto hata bado hujaanza kujitegemea, uko kwenu unasoma, kama unapata picha unaweza ukakumbuka, Mungu akakukumbusha. Kuna watu wanaotaga ndoto, anaoteshwa zamani. Nilisha kutolea mfano siku moja, kuna mama alikuwa anang'ang'ania, niambie mtumishi, mimi nataka uniambie, anapenda kutabiriwa.
Adui yangu ni nani? Sijui nani ananitesa mimi. Yaani mimi jamani, mambo haya yamekuwa hivi na hivi na hivi. Kaambia kuja tuombe, afu kalale usingizi, Mungu atakuonesha. Kwenda kulala, akaoteshwa ndoto. Sio zamani sana, akiwa na akili timamu, yuko anaenda kwenye msiba. Ameenda kwenye msiba, ameingia kama kawaida Afrika tunavua viatu ili tuingie ndani. Anatoka, anatafuta viatu vyake vioni. Alafu katika ndoto akaonyeshwa pap, mtu aliyevichukua ni nani. Alivyoamka ananipigia simu analia, anasema mtumishi, ni kweli niliwahi kwenda kwenye msiba zamani sana kwa ndugu yake na mama yangu. Mama yake alikuwa na binamu yake, kwa hiyo alikuwa anamuita mjomba. Kule nilipoteza kweli viatu, tulitafuta viatu vya watu wote, vipo vya kwangu na havikuwa vizuri. Kuna viatu vilikuwa vizuri pale vilibaki sandals na nini, vya kwangu mimi vilipotea. Alinitajiaga mpaka hizo sandals za zamani, sijui zilikuwa zinaitwaje. Zilikuwa aliniambia zinaitwa jina la chakula chips, sijui aliniambia kitu kama hicho. Sema za zamani zile za kwangu zilikuwa mpaka kisigino kimelika, na nilibeba makusudi, nikasema kwenye msiba wanaibaga viatu, nibebe hivi vibaya vibaya. Anasema viatu vyake vikapotea kwenye kilio. Sasa akaonyeshwa yule aliyekufa pale alikuwa ni binamu yake mama yake, kwa hiyo yeye ni mjomba wake. Yule mjomba wake alikuwa na yani yule mjomba si ana mke, yule mke wa mjomba wake alikuwa ana mama wa kambo. Unaona story ilivyokuwa ndefu. Huyo bibi huyo ambaye ndio mama wa kambo wa yule mama mwenye nyumba ndiye aliyeiba vile viatu vyake. Yule dada anasema nimevuta hisia tangu kipindi kile. Sijawahi kutulia. Sijawahi kutulia. Na miguu yangu huwaga inakuwaga ya ajabu nikiwa naomba. Miguu yangu inaweza ikajinyonga. Miguu yangu, nyayo zangu zinaweza zikauma. Nyayo zangu zinaweza zikavuta kama nimekanyaga moto. Yaani napata vituko vya ajabu. Kwa hiyo jambo lilifanyika akiwa bado mdada. Anasema niliondoka hivi hivi nikaenda kununua kanda mbili njiani ndio nikavaa. Na sikujali kwa sababu nikasema chips zenyewe chips, viatu vyenyewe vimeisha. Lakini kumbe kilichokamatwa sio viatu mama, kilichokamatwa ni kitu kingine. Haleluya. Sasa huyo alifanyiwa mwilini, Mungu akaja kumuonesha kwenye ulimwengu wa roho ndoto kitu anachokipitia. Sasa tuongelee wale ambao wameshawahi kuota ndoto wana hali taabani, lakini akasema nilishaombea. Kipindi hicho sasa hujui kuomba, kipindi hicho hujui sana mambo ya kiroho. Ni mangapi? Si ni mengi sana, yamepanga foleni, yanasubiri yatokee kwenye maisha yako. Ndio maana unajikuta ukiomba leo unapata nafuu, baada ya muda mambo yanaharibika. Haleluya. Kwa hiyo leo tunachoenda kuomba, tunaenda kupangua ndoto yoyote iliyosimama kwenye ulimwengu wa roho mbaya, inasubiri majira yatokee, itokee, ikupige, ikuangushe. Tunaenda kuomba kupitia maombi haya, hakuna kitakachotokea kwako. Yaani tumesema mwaka huu tunaumaliza huu mwaka sio kwa hali ya kawaida. Tunaimaliza huu mwaka, kila mtu anamaliza huu mwaka kwa tabasamu. Usiuangalie huu mwaka kwamba ukisikia sijui ulifiwa ukasema labda mbona mimi sijatabasamu kwa sababu nilifiwa. Tuangalie katika maisha yetu ya kiroho. Yaani mimi ni kitu ambacho nimemwapia Mungu. Nataka anayesikia sauti yangu amalize huu mwaka kwa tabasamu. Amalize huu mwaka kwa tabasamu. Asimalize huu mwaka kwa chochote kile kilichomtesa. Yaani mateso basi, anasema nitakomesha mateso, hayatarudi mara ya pili. Wherever huu mwaka ulisafa, ulipambana sana, uliumizwa, ulifanya nini? Jamani, mwaka unaofika, niliwaambia maombi tuliomba, nikaona mlango ambao una nuru kubwa sana. Yaani huku tunakotoka kuna giza, japokuwa nilikuwa naona kama tumesimama kwenye kamwanga, lakini kule tunakoenda mwanga kulikuwa ni like unatoka kwenye giza alafu unaingia nje unaona kulivyo asubuhi. Yaani hiyo ni real picture Mungu alinionyesha wazi wazi. Ni mpaka leo, mpaka hapa ninavyoongea, ninaonyeshwa kitu ambacho nilikiona. Ninamwamini Mungu na ninampenda sana kwa sababu ni mwaminifu. Kwa hiyo ulikuwa unaota ndoto, unaona unafeli, unaona vitu mbalimbali kama vikwazo vinakuzuia katika ndoto. Wakati huo ulikuwa zamani binti, ulikuwa kijana. Tunaenda kuomba leo, hakitatokea. Kuna mtu aliniambia aliwahi kuota ndoto zamani akiwa mdogo, anacheza na wenzake mchezo wa watoto, anaota mwenzake anakuja anamnyang'anya mtoto wake, yeye analia, analia kule usingizini, analia mpaka anaamka usiku, mtoto mdogo, au analia kule usingizini mpaka mama yake anakuja kumshtua. Anasema mpaka akiwa mkubwa hiyo ndoto ikawa inajirudia. Yule dada mpaka nasikia kama uchungu nilie mpaka leo hii. Katika maombi yangu ninamtajaga, anateseka kupata watoto, akipata ujauzito mtoto ananyongwa, kama hajanyongwa tumboni, mimba inaharibika. Jesus. Shetani amejua kumuonea tangu akiwa binti mdogo. Ananyang'anywa mtoto akiwa mtoto mdogo, anaonekana kama anacheza kimama mama, anaona mtu mwenzake anasema sasa sikumbuki, ilikuwa inakuja kama mwenzangu ananinyang'anya, inakuja tu kama kitu kimekuja kimeninyang'anya, mimi nasema mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, wakati mdogo. Leo hii analia, ana miaka zaidi ya 40, analia, anakosa watoto, bado anaendelea kunyang'anywa. Yaani sitaki kukumbuka, ni katika historia inaniumizaga, katika ndoto ya huyu dada inaniumizaga sana, inaniumizaga mno, kwa sababu ni kama reality. Ananyang'anywa sasa hivi, anaambiwa na daktari ana mafibroid, anaweza akatolewa na kizazi, kwa maana hiyo hatapata tena watoto. Anatia huruma, anatia huruma. Sasa hivi ananiambia katika ndoto alizokuwa anazikumbuka akiwa na mimba, anasema nakumbuka kabisa ndoto ambayo nilikuja kunyang'anywa kabisa. Kuna kama mama alikuja usingizini akafanya hivi, kesho yake akaenda hospitali akaambiwa basi anateseka, anateseka mno. Bora hata angekuwa mimba anapata mimba vizuri, inakuwa anateseka hapo. Haleluya. Unaweza ukawa unaota wakati mwingine unajitahidi kupanda ngazi unashindwa. Zamani unaota hata ulivyokuwa zamani au sasa hivi, au uko juu kama hivyo nimesema, uko juu ya ghorofa afu unadondoka mpaka unashtuka usingizini. Anasema unaota, mwingine ananiambia anaota nani akijaribu kukaa kwenye kiti, anasema ni hiyo ndoto nashindwa kuelewa. Nikijaribu kukaa kwenye kiti, kiti kinakuwa kama kimetolewa, anadondoka chini. Unajua ile mchezo, mtu anamsogezea mtu kiti, yeye anakuambia kiti kinadondoka, akitaka kukaa kiti kinakaa upande, mara kinafanya nini, mara si kinafanya nini, mara si kile kiti kinafanya nini. Mpaka sasa hivi anapata shida kupata kazi, anafanya hivi. Adui alivyojua kutesa maisha ya watu. Mungu alikuwa anamuonesha, Mungu anaonesha. Haleluya. Ndoto zingine zinazotesa sana, zile ndoto ambazo mtu anaota, ana direct, anasikia nini inaitwa, anasikia hofu, anasikia uoga, anasikia kuchanganyikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Daniel 2 mstari ule sura ya kwanza tu tusome, anasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Yaani mpaka usingizi, jamani, wangapi hapa wakilalaga unaweza ukaota ndoto mpaka usingizi ukapaa ukasema ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni kitu gani? Usingizi ukaondoka kabisa. Na mara nyingi ndoto kama hizi hujui hata maana yake. Nebukadreza hapa usingizi ulimpaa kwa sababu hata ajui tafsiri. Mstari wa 3 anasema mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Mbaya zaidi, adui akaenda kummaliza ile ndoto alivyoota, adui akaiba. Kwa hiyo akashindwa kuitafsiri, akashindwa kuielezea, ikapotea kabisa. Kwa sababu alikuwa mbabe, akawachimbia biti wote ambao alikuwa amewaita wale wenye hekima wake, wachawi wa nini wale wasoma nyota, wamtafsiria, lakini akamwambia ndoto yeye ameisahau, ila wao kwa sababu si ni wasoma nyota wajue aliota nini, bila hivyo anawaua na kuangamiza na nyumba zao. Ndio bahati akaenda kutafutwa Daniel. Danieli akaenda kuomba na wenzake, akasema bila hivyo tutaangamizwa sisi wote, twende tuombe, tuombe. Wakaomba usiku kucha, Danieli kulala, Mungu akamletea ndoto ya Nebukadreza. Danieli akaifafanua. Vile vile ukisoma ndoto nyingine ambayo ilitokea papo kwa papo, ilikuwa ni ndoto ya Danieli tena, amini Nebukadreza tena. Ukisoma mstari wa 5 anasema nikaota ndoto, amini Danieli 4 mstari wa 5, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Aliota ndoto nyingine na yenyewe ikamfadhaisha sana. Alikuwa anaikumbuka, akamhadisia Danieli. Danieli akamtafsiria, akamwambia huyu ni Mungu. Huo mti mrefu ulioenda mpaka mbinguni uliouona ni ufalme wako, lakini Mungu anaamuru ukatwe kwa sababu ya dhambi. Unafanya uovu, unajifanya wewe ni Mungu, unanyanyasa watu, unatesa watu. Kuna watu wamelia, kilio kimefika mbinguni. Basi Nebukadreza hakufuatilia, akaacha kama yalivyo, hakuomba wala nini. Ukisoma mstari wa 33 maandiko yanasema saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa. Maana Danieli alimwambia unaenda kukaa porini, moyo wako unafanywa kama moyo wa wanyama, utakula majani, utaishi na wanyama miaka 7, lakini umeota kwamba shina lako lising'olewe. Mungu aliposema ukate huo mti shina lising'olewe, maana yake kwamba kama utabaki, utatubu, utarudi kwenye kiti chako. Nebukadreza alipewa na Mungu miezi 12, Biblia inasema, maana yake alipewa mwaka mzima. Kama ataweza kubadilika, atafakari na kubadilika, aache hayo. Hakujali, akasema yeye ataishi kwenye nyumba hii ya kifalme, hawezi kwenda porini, hawezi kwenda porini, atakaa kwenye jumba la kifalme, yeye ni mfalme. Basi kweli sauti ya Bwana ilimjia tena, akapelekwa porini. Maandiko yanasema wakati huo huo jambo hilo lilitimizwa, likampata Nebukadreza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Kwa hiyo wakati huo jambo likatokea, kwa sababu alipewa muda, muda ukaisha, hajabadilika. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakusemesha vitu fulani uweze kubadilika. Unaweza kuona kabisa kwamba ni ndoto mbaya, ni adui, lakini kuna wakati mwingine Mungu anakuambia usipobadilika hivi itakuwa hivi. Mimi niliwahi kama kuhadisia siku moja, niliota ndoto wakati nimeokoka, niliona mambo magumu, vitu sivielewielewi, unajua ni vita kumtumikia Mungu. Nikaacha. Sikuacha kuacha wokovu, Yani nikaacha ile bidii niliyokuwa nayo, ni kwamba nilikuwa natumika, naanzisha mimi labda kipindi live, lakini sasa sio kwenye nini, yani hivi kabisa kimwili kwenye huduma naanzisha pale, wanaimbisha, mimi naongoza maombi, tuombe, tufanye hivi, haya sasa, sijui nini, abudu, yani hivyo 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 hivyo. Nikawa naenda tu kama waumini wengine. Yani nikaota ndoto usiku, nimevaa kilemba. Ngoja nikumbuke ile ndoto. Niliota ndoto nimevua kilemba, nafanya mambo yangu mengine. Nikaonyeshwa kwenye usingizi, kuna dada mmoja alikuwa kichaa, kichaa kama amechanganyikiwa. Nikaonyeshwa kwenye usingizi, nikaambiwa usipovaa, yani maana yake, lakini ilikuwa inamaanisha nisipohudumu, usipovaa kicho kitambaa, yani nilicho kitupa, utakuwa kama yule. Yani nikaonyeshwa yule dada kwenye usingizi. Kesho yake mtumishi ananipigia simu, ananiambia Vera, vipi, mbona siku hizi huonekani? Yani nakuona kama umepoapoa kihuduma. Wewe usije ukaje Mungu akakupiga ukapata kichaa. Yani aliniambia kitu nilichoota, na ni mtumishi mpole. Nilishangaa amepata wapi ujasiri wa kuniambia maneno magumu kama yale. Nikasema hichi sio kinywa chake, huyu ni Mungu, kwamba nitachanganyikiwa nisipoangalia. Sijui kwa nini Mungu alifika kwenye hatua kubwa hivi vile, lakini nilikuwa najua kwamba Mungu alikuwa anataka kunitumia. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimeacha mwenyewe. Kwa hiyo lilikuwa ni onyo, lakini Mungu akaona kama kwenye ndoto nisingelifuatilia. Kweli kwenye ndoto mimi nilipoamka nikasema, devil you are the liar, siwezi kuwa mimi kichaa, nichanganyikiwe kwa sababu gani? Lakini nilipokuja kutamkiwa na yule mtumishi, niliingia kwenye toba ya kweli, nikatubu. Na ninapokuambia nilifanya huo mchezo kama sikosei wiki mbili au wiki moja na nusu, kwa sababu tulikuwa tuna ibada katikati ya wiki almost all the week. Kwa hiyo kama ni wiki nzima na unaonekana, usipoonekana ingekuwa ni siku mbili, mtu sio rahisi kujua kwamba umerudi nyuma. Kwa hiyo nikawa ninakuja tu kama muumini kawaida, tena sijali, narudi mapepo jamani, naondoka baadaye. Kaambiwa wewe utakuwa kichaa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuonya na usipotimiza lile jambo litatokea. Ukisoma katika maandiko utaona Yusufu anaonywa na Mungu katika ndoto. Ukisoma ni Mathayo 2 kama sikosei, anaonywa na Mungu katika ndoto kwamba waondoke haraka. Ilikuwa ni Mathayo ngapi? Niandika 2 ya 2 mstari wa 12 anasema, na hao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Kisoma mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie. Kwa maana Mungu kamwambia kwanza kama onyo, ondoka usikae kwa Herode. Alafu yani Mungu kawaonya katika ndoto wasimrudie Herode, maana yake waondoke, wasirudi kwa Herode, lakini waende wapi? Malaika anakuja kuwapa jibu kwamba wamchukue mtoto na mama yake, wakaondoka zao wakaenda zao Misri, wakaondoka zao wakaenda zao wakimbilie Misri. Angegoma mtoto angekwenda, alafu tungesema kwamba Mungu hakuona, Mungu hakufanya hivi. Ndio maana nakwambia watu wanasemeshwa na Mungu. Kuna vitu vinatokea, watu wanashangaa, oh, huyu Mungu gani? Kuna dada mmoja anasema yeye aliota na kuna mtu akamtolea unabii kwamba yule kijana alikuwa ndani ya kanisa atakuwa mume wake. Kweli kweli. Wameenda, siku moja akaota ndoto wako na yule kijana. Yule dada ameshika mayai kama mawili, sikumbuki vizuri, ndoto ya zamani kidogo.
Lakini anasema yule kaka sio akavuruma vurumua vurumua vitu gani hapo, wakati wamekaa mayai yakapasuka. Nikamwambia relationship na break as soon as possible. Mayai yamepasuka, kwa hiyo inawezekana. Nikamwambia ombea. Akasema moyo wangu mzito kuombea, acha tu break, kwa sababu kwanza ananisumbua, kwanza haeleweki, anabadilika badilika kama kinyonga. Tukiwa wenyewe hivi ndo anakuwa pamoja na mimi, lakini tukiwa mbele za watu hataki kuonesha kama yeye na mimi tuna mahusiano. Kwa hiyo ngoja tu hii break. Lakini ni Mungu alionyesha, na yeye alilizia moyo wake, na kweli mpaka leo anasema ningekuwa naye ni mtihani. Kila anayekutakuwa naye lazima aachane naye. Haleluya. Kwa hiyo kingine unachopaswa kujua, kila ndoto lazima itokee kama ilivyo ndoto, lakini uwezo wa kustopisha ndoto isitokee unawezekana. Kustopisha ndoto isitokee kunawezekana. Kingine, Mungu alimtokea Abimelech akamuonya kuhusu mke wa Yusuf, wa Abraham, kwamba na pia vile vile hata kuhusu mke wa Isaac, vile alikuwa na watamani wale walimdanganya, sio watoto sio wake zetu ni nini, lakini Mungu ndo aliwaingilia kati kutetea kwamba wewe unataka kufa, achana na mke wa mtu, huyo mwanamke usilale naye, ni mke wa mtu. Mungu anamuonya kwenye usingizi. Kwa kutii kwake ndio pona yake, lakini angekufa, Mungu angeweza kumuua. Kwa hiyo tunaenda kupangua kila ndoto mbaya ambazo uliwahi kuziota au umeziota, aidha umekumbuka au haukumbuki. Wewe pangua tu, uwe unakumbuka uwe haukumbuki. Matatizo yoyote ninayopitia sasa hivi, Mungu, kama yanasababishwa na ndoto nilizoota, kama kifungo hichi kilifungwa katika ndoto, kama kilitokana na ndoto, ninapangua katika jina la Yesu. Ninapangua katika, ninatoka katika hii chaini, ninatoka katika hichi kifungo. Kama kilifungwa katika ndoto nikiwa mtoto mdogo. Kuna watu wamekubali maagano wakiwa usingizini. Kuna watu wameingizwa kwenye maagano wakiwa kwenye ndoto. Na ni hicho kitu nachokwambia, nina ushahidi nacho 100%. Kilinitesa sana mpaka nikapata nafuu. Katika ndoto nakubali, kwa sababu anayekuja pale unamjua kabisa, unamuona. Akikushindwa huku mwilini, sasa kama bado hujakomaa kiroho au kama hujaokoka kabisa, wanakuja roho mwilini, wanakuja rohoni. Huku mwilini unaweza kusema mimi nakataa traditional, mimi si nakataa nini. Utacheza tu ile ngoma ya traditional usingizini, utafanya tu vitu vya kidesturi usingizini, kwa sababu maisha yako rohoni na ya rohoni sio kwamba yana tofauti na mwilini. Kikishathibitishwa, kikithibitika rohoni, mwilini kinasubiri tu muda kionekane waziwazi. Haleluya. Hiyo Mathayo nimeshasoma. Kingine cha kukigusia hapo, ndoto zingine zinakuja kulingana na mazingira ya kiroho ya mahali ulipo. Mfano, umeenda sehemu ambapo pana lango la kuzimu. Kama tunaona Yakobo alitembea mahali kwenye lango la mbinguni, akakutana na mlango wa mbinguni, akaona malaika. Basi na kuna malango ya miungu, malango ya mizimu, malango ya kuzimu ambayo na yenyewe yanatuletea ndoto mahali ambapo tumechoka, tunaenda kupumzika. Mahali mazingira ya kulala kwenye nyumba za wageni, mazingira ya kulala kwenye mazingira ya watu wengi, uwaga yana mashambulizi sana. Hebu jiulize kama wewe unawahi kutafakari, mimi tangu niokoke nimjua Yesu, hujanilaza usingizi kwenye msiba. Sio kwamba nilikuwa siendi kwenye msiba, naenda, lakini silali. Silali hivi kufumba jicho langu. Nitaanzisha tu Vurugu mechi nitapata hata watu watano, tutaimba mpaka asubuhi. Nitaenda kulala kwangu, silali. Silali kabisa. Yaani umefika tu wakati tu, jamani sasa tulaleni. Sogea huko kidogo. Unanibana. Naomba huo mtu tushare ili mtu wa kochi huu. Uje nilaza. Macho hivi mpaka kuna kucha asubuhi. Mnalala mnakoroma pale, mmejazana, sijapata mtu wa kuimba naye, nitakaa nje tu. Hata kwa walevi wanapiga story pale, mimi nitakaa huko pembeni. Wa baba wale wanakaa huko nje wanaongea ongea. Au nitaenda jikoni kama kuna watu wako jikoni huko wamewasha moto. Silali. Silali kabisa. Nilihakikisha siku moja niko nchi fulani kihuduma. Kwa hiyo kuna dada yake amefiwa na kaka yake. Kwa tumeenda kwenye msiba. Yaani anga zito. Pazito. Na mimi ndio mchungaji wao. Nakosaje kwenda? Nikaomba pale, naomba, wamama wamenuna na kuambia hawataki kabisa habari ya maombi. Nimemaliza kuomba. Hata amini hawasemi watu. Na dada huyo mwenyewe mwenye msiba aliniambia, mtumishi unakuja lakini najua mwenyewe ngoma nzito. Basi nilala na nilikuwa naumwa tonsils. Nilikuwa nimetoka mlimani kwenye maombi, nimepigwa na baridi mdomoni na tonsils. Hey, nimekaa pale mlimani na nimekaa hapo msibani, huku kuna niuma, siwezi hata kuongea, mdomo haufunguki vizuri, lakini nimekaa macho. Kuna bibi huyo alikuwa halali, anazunguka, anatoka, anataka kumbe shida yake wote tulale, ajue anachokifanya. Ngambia leo upai, leo upai. Anaenda nje, anatoka, anatembea, anazunguka, anakuja ananikata jicho, na mimi nimekaa vizuri, wala sijalala kama yeye amelala, lakini yuko macho. Mimi nimekaa sasa hivi nimeegemea, miguu yangu nimekuja, nimejifunika cha kujifunika, sikulala mpaka kuna kucha asubuhi. Nimemaliza pale, nimeomba, nikajitakasa kwa damu ya Yesu, nikasema Mungu, naacha ili wingu hapa, naliacha, sitaki kuondoka nalo. Nimeenda kufika nyumbani, nimeoga, nimelala. Hey. Nikasema ningepima kulala pale, nilichokuwa nakiona kwenye usingizi sijui pangekuwaje. Mule ndani unaona wale ni watu. Hey. Ukikaa kwenye mazingira ambayo hujayaombea ni kazi sana. Sasa kama pale unaweza kuwa umeombea ile ardhi ya pale kwenye ile nyumba unayoenda kwenye msiba, kasheshe ni nini? Wanaokuja, ndio maana nasema sehemu ya watu wengi ina mazingira, ina vita tofauti, ina vita tofauti sana, kwa sababu kila mtu ana roho ambayo usiku inajiconnect na yeye. Kwa sababu sasa ndio vita inapoanzia hapo. Kila mtu ana mazingira yake ya roho ambayo inashindana na yeye au inayomfuatilia kipindi ambacho umelala. Kwa hiyo unapobadilisha mazingira ya kwako ya kuishi au kulala, hakikisha na uombaji wako unakuwa wa tofauti, sio ule ule uliozoea, maana pale uko mahali pengine kabisa kabisa. Unaweza ukadhibiti maroho yanayoshindana na wewe pale kwako, lakini sio anga lingine ukienda. Kumbuka kuna wakuu wa giza wa anga la mahali pale ulipo, kuna majeshi ya pepo wabaya, kuna wafalme wa mahali hapo, kuna viti vyao vya enzi hapo ambazo ndizo madhabahu zao. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa mimi kwa kifupi tu ni bora nisifumbe jicho. Haleluya. Kwa hiyo nimesema sio kila unachokiota lazima kitokee, lakini unaweza ukaomba na kisitokee. Hata kama yalishaanza kutokea, unaweza ukaomba na yasitokee. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hana nia mbaya na sisi. Hata kama unaona kuna vitu vinakusumbua, lakini Mungu hana nia mbaya na sisi. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hiyo ni Warumi 8:28. Kwa hiyo Mungu hana nia mbaya na sisi, ana nia nzuri na sisi kwa ajili ya kusudi aliloliweka. Ndio maana anajitahidi sana kutuonesha katika ndoto na nini, na ndio maana wakati mwingine unaota ndoto unasahau. Jitahidi sana kuomba ile ndoto iweze kujirudia tena. Kumbuka Danieli sio yeye aliyeota ndoto, aliyeota ndoto ni Nebukadreza, lakini Danieli alichokifanya, aliingia kwenye maombi akamsii Mungu kwamba ninaomba niweze unirudishie hii ndoto ulioiotesha kwa yule mtu kwenye kichwa chake alipolala kitandani. Kwa hiyo ninaomba unirejeshee ili tuweze kujua kinachoendelea. Mungu akarejesha ndoto kupitia kwa Danieli ile aliyomwotesha Nebukadreza. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuomba Mungu akatupe funguo. Anasema chochote utakachofunga duniani na mbinguni kimefungwa. Chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo adui amevifunga, tunaenda kuvifungua. Kuna vitu ambavyo adui amevifungulia kama uharibifu kwenye maisha yetu, viwe endelevu kutuharibisha, kutuharibia, viweze kushindwa katika jina la Yesu. Ninaomba uombe ukiwa very serious, kwa sababu hakuna ambaye hajaota hapa ndoto mbaya. Hakuna ambaye shetani hajaplani vitu vibaya kwake. Hakuna. Mimi niliomba kwa kumaanisha sana. Kuna siku niliotaga ndoto kabisa, na hao watu wote nilikuwa nawajua zamani, kama miaka miwili labda imepita. Wamama ambao nawajua wamekaa chini ya mti, lakini sio kwamba wamekaa kwenye chini ya mti kweli. Inawezekana hata kikao wanachokifanya juu yangu wanakifanya kwenye simu, lakini ilionyesha ni kwamba watu wamekaa, yani wamekaa ile kabisa, wametandika mkeka, wamekaa yani wananifanyia kikao mimi. Najiona kabisa yani mimi nimekaa hivi, yani nawachungulia kama vile niko dirishani nawachungulia. Alafu nikaonyeshwa ni nyumba ambayo nilikaa zamani. Kwa hiyo nikasema kwamba kipindi niko kwenye ile nyumba, Mungu ananionyesha hao watu ndio walikukaliaga kikao. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mpaka watoto na walisha wadogo, nimeshika kibakuli na tembea tembea na maisha, lakini nachungulia kule nje na waona wamekaa. Yaani ile ndoto ilinishangaza sana, nikasema ni Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mzuri jamani. Mungu ni mzuri sana, watu wa Mungu. Sikumbuki nilikuwa naombea nini, lakini Mungu alinionyesha. Basi nilipambana tena, nikasema hichi kikao kimekaa vizuri kweli, neno la Mungu liko wazi, wote watakao kusanyana sio kwa ajili yangu, watakusanyana kwa ajili yako, nitawaangusha kwa ajili yako. Yani niliomba kwa kumaanisha, niliona mpenyo, nilipangua maneno waliokuwa wanayazungumza hapo, mipango waliokuwa wanayazungumza hapo, la viapo vyao, makubaliano yao. Yani nilihakikisha navuta hisia kama kikao cha kisasa ambacho kina document, kina mapamphlet, kina kila kitu. Nikasema na chana chana dokumenti zao za kikao, ninazichoma moto, ninapiga memory card yao, hawatakuwa na kumbukumbu la kikao chao walikubaliana nini. Ninapeleka moto, ninavuruga network zao, ninaachilia damu ya Yesu kuharibu, nina disconnect mapatano yao, ninawagonganisha vichwa vyao, ninawasambaratisha. Yaani niliomba nadhani mara moja au mara mbili. Kwisha habari. Mungu akikuonyesha shughulika. Usikae tu unaanza kusema niliotaga hiyo lakini wameshindwa wale. Bila kuomba utashindwa wewe. Mungu ana maana. Jamani, hakuna kitu ambacho unabidi ushangae sana. Huyo ni Mungu ambaye yeye ndo anaweza kutusaidia, lakini anasema ombeni bila kukoma. Maana yake anajua nguvu ya maombi ilivyo. Na kwa nini ushangai katika jambo gumu? Ni jambo la kuomba, na hapo ndio mahali pagumu. Shetani amekamata sana hiyo eneo, ndio maana waombaji ni wachache. Ndio maana hata leo ukiitisha waombaji ndani ya kanisa, watakaonyoosha kidole ni wachache. Watu wengi wamebanwa kwenye eneo la kuomba, kwa sababu adui anajua ukiujua ukiwa muombaji umemmaliza pakubwa. Yaani umemmaliza pakubwa. Haleluya. Twakuabudu Oh, twakuinua, twakuinua Bwana, twakutukuza, twakutukuza Yesu, twakuheshimu. Oh, twakuabudu, twakuabudu. Oh, twakuinua, twakuinua. Oh, twakutukuza Yesu, twakutukuza. Twakuheshimu Bwana, twakuheshimu. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya, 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 haleluya. Yesu. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Oh, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Ni mfalme wa wafalme. Oh, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Yesu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Amen. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Rikokosikarabasa. Haleluya. Amen. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Oh, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Umetukuka. Ribo satarabasi. Rikoko santa riko ribo sikarabasa. Rababosaya rikoko sinta riko ribo satarabasa. Oh, rabobosaya rikoko sikarabasa. Rakokosaya riko santarabasia. Oh, rakotasi. Oh, ribobosi karabasa. Rikoko sintarabasa. Rabo. Rabo baba baba baba. Rikoko si baba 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 karabasa. Rakoko si karabasa. Rabo si karabasa. Rakosaya rabasaka. Eh, Mungu liye hai. Ribosa karabasika. Asante Bwana kwa hii neema. Asante Mfalme kwa ajili ya majira. Asante kwa kuwa umeingilia kesi zetu Bwana, umeingilia kati kesi zetu Mfalme. Ni neema yako, ni neema yako peke yako Bwana. Rabo saya riko sika rabo santarakasi. Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, tazama majira haya Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme. Yapo maisha tunayoishi Bwana yanatokana na ndoto tulizokuwa tumeoteshwa. Yawezekana ndiko adui alipotubana huko, yawezekana ndiko adui alipoingilia kati maisha yetu, ndipo pale adui alipoingiza sumu kwenye maisha yetu, ndipo pale Adui alipoingiza magonjwa kwenye maisha yetu, rako rabasa ribobosa kariko ribosi rikasantarabasaka rakosikaya ribobosanta ribosika, katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana kuna mikosi imeingia kupitia ndoto, yawezekana kuna laana zimeingia kupitia ndoto, yawezekana kuna kukataliwa kumeingia kupitia ndoto. Bwana, kuna makatazo yameingia kupitia ndoto. Tunanyenyekea mbele zako majira haya Mfalme, tunaomba kwa neema yako iliyo kuu Bwana, tunaingia katika ulimwengu wa roho Bwana, tunapangua zile ndoto zote za adui katika maisha yetu, ndoto zote za kunyang'anywa, za kupokonywa halali yetu, katika jina la Yesu Kristo wenye mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, katika jina lako Yesu la thamani. Orako sakaribosa katika jina lako Yesu la thamani, ndoto zote tulizooteshwa tunazozikumbuka na tusizozikumbuka Bwana, katika ulimwengu wa roho tunapangua hizo ndoto mbaya, tunaziharibu majira haya Bwana, hazitatimia wala kutokea katika maisha yetu, hazitatimia wala kutokea kwenye njia zetu. Hazitatimia Yesu, hazitatimia. Tunakataa, tunavuruga katika ulimwengu wa roho ndoto yoyote tuliowahi kuota, tunakataa katika jina la Yesu. Tunapiga hiyo ndoto katika jina la Yesu, tunatoka katika hivyo vifungo katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu ya thamani iliyomwagika msalabani, kwa damu yako Yesu ya thamani iliyomwagika msalabani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto mbaya ambayo watoto wako waliota majira haya, Mungu wa rehema, hiyo ndoto ikapanguliwe, hiyo ndoto ikaharibiwe, hiyo ndoto ikasambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto zote za mauti, ndoto zote za kuanguka, ndoto zote za kufilisika, ndoto zote za kuumizwa, ndoto za kuaibishwa, za kuachwa uchi Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina lako Yesu la thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako Bwana, ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia damu yako Mungu wa rehema, ninaachilia damu yako Bwana wa majeshi, ninaachilia damu yako Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako Bwana, ninaita damu yako Mungu wa rehema, ninapangua kila mipango ya adui katika ulimwengu wa roho, ninaondoa kila mipango ya adui katika ulimwengu wa roho, mitego waliotega kupitia ndoto, kila ndoto za kuanguka, kila ndoto za kuteleza, kila ndoto za kupoteza, kila ndoto za kurudishwa nyuma, kila ndoto za kukalishwa mahali pamoja, tunaenda kinyume. Ndoto za kupigishwa mataimo, kwa damu ya Yesu hazina mamlaka, kwa jina la Yesu hazina mamlaka, hazitatimia katikati yetu, hazitakuwa katikati yetu. Tunaenda kinyume na kukataa. Ewe kuzimu na jeshi lako, kwa jina la Yesu Kristo tunapiga hiyo ndoto, ndoto za kichawi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakutakuwa na uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu uliye hai, tunafungua kila kilichofungwa katika ulimwengu wa roho, tunafungua milango ya kufanikiwa, tunafungua milango ya utume kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu inafunguka, katika jina la Yesu inafunguka kila vizuizi vilivyowekwa katika ulimwengu wa roho, kila vizuizi vilivyowekwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, vizuizi vyote vipate kuachia, vizuizi vyote vipate kukuachia, vizuizi vyote zipate kukuachia. Rabokotorabasa rikorabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, vizuizi vyote vya kishetani, vizuizi vyote vya kipepo, vizuizi vyote vya mapepo mahaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, havina mamlaka, havina mamlaka, havina mamlaka. Enyi Vizuizi vya kuzimu, toka, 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 tibuka, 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 toka, toka, una mamlaka. Vizuizi vya kishetani, vizuizi vya kipepo vilivyoinuka katika ulimwengu wa roho, leo mnatibuka, leo mnatibuka, leo mnatibuka, leo mnatibuka. Vizuizi vyote katika ulimwengu wa roho, tibuka na kuondoka, tibuka na kuondoka kwa jina la Yesu. Roho chafu za kuzimu leo zinahama, leo zinaondoka. Toka kwenye maisha yetu, toka kwenye maisha yetu, toka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Unatoka kwa jina la Yesu, unatoka kwa jina la Yesu. Beba kilicho chako, ondoka. Ewe kizuizi cha kipepo ulichotumwa na wachawi, uliyetumwa na wapepo, uliyetumwa na majini mahaba, rako rabasika ribobosia, haya, ondoka, ondoka na uwepo wako wa kishetani, toka na uwepo wako rako rabasi. Bwana ameachilia neema, Mungu wa rehema ameshuka. Ewe kuzimu, huwezi kupinga, hauna uwezo wa kumpinga Bwana, hauna uwezo wa kumzuia Mungu, una uwezo wa kumzuia Bwana. Akisema amesema, akikataa amekataa, akiruhusu ameruhusu. Majira haya ni majira ya Bwana kutembelea, kuondoa kila cha kwako. Ewe kuzimu, toa kila kitu chako, ondoa kila kitu chako katika jina la Yesu Kristo. Yes, asante Bwana Yesu. Huna mamlaka juu yetu, huna mamlaka juu ya maisha yetu, huna mamlaka juu ya njia zetu. Rako sikarabasa, huna mamlaka ribo kotorabasa karabasa. Yes, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Toka juu ya maisha ya watu wa Mungu, toka ewe kuzimu kwa jina la Yesu. Toka, huna mamlaka katika jina la Yesu. Popote ulipokaa, kwa jina la Yesu huna mamlaka. Ora karibu saka. Ni Bwana aliyesema katika neno lake, ukaniite wakati wa mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Bwana, tunakuita majira haya, tunaita wokovu wako, tunaita ukombozi wako, tunaita ushindi wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako Bwana. Damu yako Yesu inatembea, damu yako Yesu inatawala, damu yako Yesu yaondolea, inaondoa kila nguvu za kuzimu, inaondoa kila ufalme wa kipepo, inaondoa kila mamlaka za kuzimu. Rako rabasi ribobosi karabasaka, kwa jina la Yesu unaondoka kwa kulia na kwa kutetemeka. Toka, una mamlaka iwe kuzimu, toka, una mamlaka katika jina la Yesu. Historia yako inafutika kwenye maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Historia yako inafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi uliingia lini, haijalishi ulitumwa na nani, haijalishi ulipanda mbegu katika usingizi, kwa damu ya Yesu inafutwa, inafutwa, inafutwa katika jina la Yesu. Sante Bwana. Yes. Sante Yesu, katika jina la Yesu. Oh Jesus, wewe ni Bwana, unastahili sifa, heshima na utukufu zote ni zako. Asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Asante hata kwa yeyote anayesikia sauti hii. Riko rabasa kariko sika. Tunaenda kufuta na kubatilisha. Hakuna ndoto yoyote iliyotumika mbaya. Tunastopisha kila majibu, matokeo ya ndoto mbaya katika maisha yao, iwe imetokea iwe haijatokea, tunayafunga na kuyanyamazisha kwa jina la Yesu lenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayatatembea na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kuamini, amen. Wakati tunaomba, ninaona kuna mtu ambaye kuna roho aliingiziwa kupitia usingizi na alipewa nguo Na hiyo nguo ni kama nguo ilikuwa ya mtu aliyekufa, kama ni bibi yake, kama ni nani, lakini na tendo lililotumika lilitumika katika usingizi, na kitu alichopewa ni nguo, lakini Bwana ametenda kitu, kwa sababu niliona kuna nguvu inaondoka inavuta kama nguo. Kwenye nguo ni kama roho inasimama katika ulimwengu wa roho. Na vile vile nimeona vitu vikubwa ambavyo Mungu amefanya katikati yetu. Kama ninavyoendelea kurudia kwamba hii miezi omba sana, jitahidi sana, hata kama ulikuwa mvivu kiasi gani, pambana na huo uvivu, ukemee, shindana na hiyo roho. Kuna mahali utatoboa, kuna mahali utatoka, hautabaki the same. Mungu akubariki sana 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 sana, na kuna hatua mpya ambayo utaisogelea na utaiendea isiyo ya kawaida. Amen, amen.